Siku ya leo Bunge limehitimisha bajeti ya Wizara ya Ardhi na mjadala mkubwa ulikuwa ni kwenye fedha ambayo ni ya mkopo wa Benki ya Dunia bilioni 345. Ni fedha ambazo Watanzania wanakwenda kulipa. Ni mkopo ambao ulikusudia upime taifa letu, upime nchi yetu. Sasa hoja iliyoibuka, mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mlimba, niliona kuna fedha imetengwa. Kwenye fedha hii ya mkopo, fedha takriban bilioni 340, takriban 345, fedha iliyotengwa kwa ajili ya washa, semina mbalimbali, lakini pia na dharura, wametenga takriban bilioni 46.8. Sasa nikajiuliza maswali, taifa letu halijapimwa kwa kiwango kikubwa. Nikajiuliza maswali, tuna vijiji takriban 12,318, vilivyopimwa ni vijiji 2,000 tu. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akituhangaikia kutafuta fedha na nikatoa mfano. Mheshimiwa Rais alipata fedha zile za COVID, alizitumia vizuri sana na kwa kweli alifanya ubunifu mkubwa. Watanzania tuwe tumeona tija ile fedha. Ilikwenda kujenga vituo vya afya, ilikwenda kujenga shule zetu na madawati. Hivi leo hakuna msongamano wa watu, lakini kama angeweza kutumia fedha ile kadri ya masharti yalivyoelekeza, nadhani singeona tija kwa Watanzania. Sasa hoja yangu ikaja kwamba kama Mheshimiwa Rais aliweza kuelekeza wakati ule, kwa nini fedha hizi zisitumike kwenda kupima taifa letu? Kwa mfano leo hii mkulima wa Mlimba hawezi kukopesheka benki kwa sababu hana hati miliki. Na jitihada kubwa zinazofanywa na sekta ya kilimo zinakwenda kukwamishwa na Wizara ya Ardhi, kwa sababu leo hii unavyozungumzia kilimo biashara, manake Mtanzania atakaye alime, lakini hawezi kulima bila kuwa na mtaji. Ili apate mtaji anakwenda benki, benki inamkopesha, na ili akopeshwe lazima awe na hati miliki. Sasa mashamba angepimwa na kuwa na hati, manake Watanzania wengi wangejikwamua kiuchumi. Kwa hiyo fedha hii ingetumika vizuri, ingeleta tija kwa taifa letu. Na ndio maana nikasema nimesimama kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu ana nia njema na sisi wa Tanzania. Changamoto tunayopata ni utekelezaji wa ngazi ya wizara. Mnaona Wizara ya Ardhi kama unapeka fedha takriban bilioni 46.8 kwenye matumizi ambayo hayana tija, matumizi ambayo sio ya mradi, na unakwenda kupima vijiji 500, thamani ya kupima vijiji 500 ni takriban bilioni 7, na unaacha. Na kwenye ilani imeelekeza Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 120 kwamba tunakwenda vinatokea vipimo vijiji takriban 4,000. Sasa mpaka sasa wizara imepima vijiji 618 tu. Safari hii tutafika. Na ndio maana nikasema kwa kuwa nimesimama kwa ajili ya kuwatetea Watanzania ambao wanakwenda kulipa mkopo huu, kwa kuwa nimesimama kwa ajili ya kuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye ana nia njema na sisi Watanzania, amekuwa akihangaika kutafuta fedha kwa ajili ya taifa letu, lakini bado kwenye wizara tunakuta wenzetu wanadhani hizi fedha ni za kufanya matumizi yasiyokuwa na tija. Baada ya